Karibuni kwenye channel yangu. Leo nakuja kuonyesha jinsi ya kutoa chunusi na maupele kwa kutumia aloe vera. Kwanza unaosha uso wako na unaosha vizuri ili kutoa uchafu wote ambao ulikuwa nao. Na ukishamaliza unachukua aloe vera yako ambayo uliopanda nyumbani kama mimi au umenunua, na ikata hivi katikati ili kutoa gel ambayo iliyopo ambayo utakuja kupaka usoni. Na ukishamaliza unaanza kupaka usoni vizuri na taratibu. Okay, sehemu ambayo unataka wewe, ambayo ile sehemu unajua kuna chunusi, kuna upele, unapaka extra hapo sehemu hapo unaona ni muhimu sana. Na unapaka kila sehemu, na ukiona aloe vera inakuwasha ukiwa unaipaka, kwa sababu mimi mara kwanza nilivyoipaka iliniwasha. Ukiona inaendelea kuwasha, mara ya kwanza imekuwasha, mara pili imekuwasha, usiendelee kuipaka, labda itakuwa haikufai, ujaribisha kitu kingine pia. Na unapaka kila sehemu ambayo unapaka hivyo, na ukishamaliza unaweza kusubiri dakika 10 au lisaa lizima au kulala nayo. Mimi nitasubiri dakika 10 alafu nionyeshe jinsi ilivyokuwa. Na kama unavyoona kila sehemu nimepaka aloe vera yangu kila kitu vizuri. Ya hapa naenda kusubiri dakika 10 na narudi. Na ya hapa nimeshamaliza. Unamaliza unaosha uso wako, na ukishamaliza unaweza kupaka mafuta yote ambayo unataka wewe. Mimi nakuja kupaka mafuta ya shea butter ambayo ni mazuri pia kwa chunusi na kwa kutoa upele na kwa kulainisha ngozi. Ya mimi napaka mafuta yangu na aloe vera mtu unaweza kutumia kwa wiki mara moja, mara mbili, au siku au kila siku, inatokana na unavyojisikia. Ya kwa hiyo ndio hivyo. Na ya asanteni sana kwa kuangalia video zangu, msahau kusubscribe na kushare, na asanteni sana kwa kila mtu anayeangalia video zangu. Mungu abariki na kila mtu anayesubscribe kwenye channel yangu na kuambia wengine. Asanteni sana na nashukuru sana. Ya tuonana kwenye video nyingine. Bye.